Mwaka mmoja baada ya kupata uhuru ilikuwa na watu milioni 10, 12. Wakati huo kila Mtanzania alikuwa anaweza kupata lita za ujazo 7680 kwa mwaka, mita za ujazo 7680. Mwaka jana 2018 Watanzania tulikuwa takriban milioni 54. Kila mtu alikuwa anaweza kupata mita za ujazo 2300 kwa mwaka. Kwa kutoka 7000 mpaka 2300 ni kushuka kwa kasi sana. Sio kwamba maji yamepungua, ila kwamba watu na shughuli za kiuchumi, lakini pia vyanzo vya maji maeneo mengine vimeharibiwa. Sasa ikifika kwamba kila mtu anapata mita za ujazo chini ya 1700, maana yake tumeingia kwenye uhaba wa maji. Ikifika kwamba kila mtu anapata mita za ujazo chini ya 1000, tuna uhaba mkubwa wa maji. Na ikifika kwamba kila mtu anaweza kupata mita za ujazo 500 kwa mwaka, tuna uhaba mkubwa sana wa maji. Sasa tumeangalia wasilisho pale kwamba kwa bonde la Wami Ruvu kwa wastani tuna 549 mita za ujazo kwa kila mtu kwa mwaka. Kwa hiyo Wami Ruvu tayari ina uhaba mkubwa wa maji. Lakini ile namba ile isiwatishe sana, ni kwa sababu ya jiji la Dar es Salaam, kwa sababu ile namba inaangaliwa kwa idadi ya watu waliopo. Jiji la
Ni kweli kuna tatizo hilo la uharibifu wa vyanzo na ndio maana katika warsha hii nimesema tuko watu wote hapa. Mmewaona hata wale wanaotoka kwenye jumuiya za watumia maji, na wale ndio ambao wao wapo kule kabisa kwenye vyanzo vyetu, na watu wanaoharibu ni miongoni mwao. Kwa hiyo wao wanaweza kutusaidia zaidi. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuwapa elimu ili wakirudi kule watusaidie.